Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ungana nami sambamba katika kila video zetu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia. Mitandao yote ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Wengi tumepokea taarifa za kusikitisha kidogo na za huzuni by the way kuhusiana na kifo cha msanii wa miondoko ya mapiano kule Afrika Kusini Costa Tich, ambaye kwa kiwango fulani alianza kupenyeza jina lake zaidi kwenda duniani, kwa sababu kwa Afrika sina shaka ubora wake unajulikana kwenye uwezo mkubwa wa kucheza, uwezo mkubwa wa kuimba, lakini vile vile akawaaminisha watu kwamba anaweza nikawa ni msanii mzuri. Sasa kuna siri nzito ambayo imefichika katika maisha yake ambayo watu wengi hawaifahamu. Sasa Hatua TV tumeona kwa sababu tunasherehekea maisha yake na kuomboleza kifo chake, basi tutumie wakati huu kuwajuza baadhi ya siri zilizoko ndani ya maisha ya Costa Tich ambazo kwa namna moja ama nyingine inaweza kukupa nguvu wewe mpambanaji ya kupambana zaidi, lakini pia inaweza kukupa elimu kutokana na maisha yake. Ifuatayo ni historia fupi ya Costa Tich ambayo imeandaliwa na Hatua TV ili uweze kumfahamu kwa undani zaidi, lakini pia kujua siri zilizokuwa kwenye maisha yake. Kwa jina lilokuwa akifahamika kama ni jina la stage, watu wanasema ni stage name, anaitwa Costa Tich, huku jina lake halisi akiwa ni Constantino Sobanongulu. Huyu kazi yake kubwa ni dancer ambaye anajulikana, lakini pia ni rapper vile vile ambaye alikuwa anajulikana hivyo. Kwa bahati njema alizaliwa miaka 28 iliyopita na kufariki mwaka 2023 akiwa na umri wa miaka 28 na amefariki tarehe 11 huku akiwa amezaliwa mwaka 95. Sehemu aliyokuwa amezaliwa ni Nelspruit Mpumalanga huko nchini Afrika ya Kusini. Jinsia yake tunafahamu ni mwanaume. Uraia alikuwa ni mtu wa Afrika ya Kusini, na kwenye mahusiano status inaonyesha kabisa kwamba bado ni single, yani hakuweka wazi mahusiano yake. Kwenye historia yake kidogo, mwaka 1995 Costa Nsibalong, popularly known by his stage name as Costa Tich, yani anayejulikana kama Costa Tich, ndiyo kipindi ambacho alikuwa amezaliwa. Anajulikana kama ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza, ni rapper mzuri, lakini ni mwandishi wa nyimbo kutoka Afrika Kusini. Alijulikana sana kwa nyimbo zake tofauti tofauti kama vile Nkalakata na Activate. Rapa huyu ambaye wengi wanamfahamu kama dancer kwa sababu ndio ilikuwa kazi yake kabla, alitengeneza staili yake ya kipekee katika uchezaji ambayo kila mmoja alikuwa na struggle kujifunza, lakini bado akaipenda. Na ilitokea kuachia nyimbo nyingi ambazo amekuwa akitangaza zaidi staili yake ya kucheza, ambayo kiuhalisia nyimbo zake nyingi zimekuwa ni kubwa na kufanikiwa katika anga nyingi sana za kimataifa. Sasa kuna siri hii ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba je, Costa Tich ni mweupe au ni mtu mwenye rangi tu imeapia, kwa maana ni mzungu au ni Mwafrika ambaye ana rangi. Sasa watu wengi walivyokuwa wanachanganyikiwa, wanajiconfuse kutokana na rangi ya Costa Tich, ila ukweli ni kwamba ni kijana mweupe kutoka Nelspruit Mpumalanga ambaye vile vile ana rangi nyingi sana za urafiki katika upande wa muziki pamoja na tattoo zake ambazo zilifanyika ama zilionekana kama ni sehemu ya upekee wake. Lakini maisha yake ya familia pamoja na mwanzo wake, Costa Tich yeye originally kabisa ni huko huko Nelspruit huko Mpumalanga ndani ya Afrika Kusini. Hiyo ndo asili yake kabisa, na alitambulika rasmi kuwa na interest katika upande wa burudani, yani entertainment, katika miaka ya mwanzoni kabisa, na aliamua kuanza rasmi kuwa dancer. Alihama kutoka Mpumalanga kuingia Johannesburg mwaka 2014 na akaendelea kuendeleza ile career yake ya kurap pamoja na kucheza kadri muda ulivyozidi kwenda.
Kwa upande wa wazazi, Costa Tich amekuzwa katika tunasema multicultural family, katika ile tunasema ni familia ambayo ina tamaduni za tofauti tofauti, kwa sababu baba yake alikuwa na asili ya Kigreek lakini pia mama yake ni wa Afrika Kusini. Kwa huyu ni chotara ambaye alichanganya wazazi, mzazi anatoka Ugiriki wakati ni Mgiriki by the way, wakati mama ni asili yake Afrika ya Kusini. Hakuna taarifa nyingi sana zinazomhusu baba yake wala hakuna taarifa nyingi sana ambazo zinamhusu mama yake, ila kuna taarifa nyingi kuhusiana na muziki wake pamoja na career yake ya kucheza, huku Costa Tich akiwa amevunja rekodi nyingi sana baada ya kuachia nyimbo yake ambayo ilikuwa ni hit sana inaitwa Activate, ambayo hii ilikuja kuwa maarufu baada ya muda na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ingawa alishaingia katika ulimwengu wa burudani mapema kabisa kama mtu anayecheza, pia alianza kucheza kwa staili mpya kabisa kwenye Edge Steez Dance Crew, ambayo hii ilikuwa tayari imeshakuwa na uwanja mkubwa sana maeneo tofauti tofauti huko nchini Afrika Kusini. So Costa Tich baadaye aliingia katika ulimwengu wa kurap baada ya kuachana na kucheza ama kutoka kwenye kucheza, na hapa alifanya kazi na wasanii kama vile Cassper Nyovest na watu kibao. Lakini huyu ni rafiki wa AKA ambaye pia ameshirikiana naye katika nyimbo tofauti tofauti, na urafiki wao umezidi kuwa mkubwa kwa sababu mpaka walikaribishana katika mitaa ambayo kila mmoja ndo kontawa. Sasa anasema bado ile issue yake ya kucheza na kurap kwa wakati mmoja inamfanya kuwa na muziki wake wa kiutofauti ambao watu wengi unawavutia zaidi ama ulikuwa unawavutia zaidi, kwa sababu anakuonyesha uwezo wa kuandika, anakuonyesha uwezo wa kucheza na anakuonyesha uwezo wa kutengeneza mziki katika package ya aina moja. So Costa ni moja kati ya vijana ambao kiuhalisia Afrika ilikuwa inawatafuta sana, ama inawatamani sana. Sasa kuna baadhi ya albums tofauti tofauti ambazo amewahi kuzitoa Bwana Costa Tich. Hii sasa ikiwa ni sehemu ya mafanikio yake katika muziki. Na hizi ametoa ambazo ni album ambazo ni full album, lakini zingine kama extended playlist, yani EP. Kwa mfano namba 1 alitoa For Real Trappers Only. Namba 2 ilikuwa ni OMWTFYB. Wakati namba 3 ilikuwa ni Wonderland ambayo hii ilikuwa ni extended play. Namba 4 ilikuwa ni Homeland na namba 5 ilikuwa ni Fallen Kings. Sasa Costa Tich pia ameachia nyimbo tofauti tofauti ambazo anasema ni more than 10 songs and various EPs, kwamba ameachia zaidi ya nyimbo 10, na maana na kuendelea huko, kwa nyimbo zake ni nyingi zaidi, ni plus, huku pia akiwa na baadhi ya EP zake. Na hapa kuna baadhi na kuletea baadhi ya nyimbo zake maarufu 10 ambazo zilisumbua sana ama zilikuwa ni hit song sana barani Afrika. Ya kwanza ni nyimbo ya Costa Tich inayoitwa Nkalakata, ya pili ni Thembi, ya tatu ni Activate, ya nne ni Stimela, hii ilikuwa maarufu sana nayo. Kuna Instincts, kuna We Alert, Hit That War, kuna Geza, kuna Chivu na Fezula. So hizi ni baadhi ya nyimbo 10 ambazo kwa namna moja ama nyingine zimempa umaarufu sana Costa Tich. Ukiangalia kwenye Costa Tich's performance and preferences, presences, Costa Tich amekuwa akiperform katika festival tofauti tofauti na shows mbalimbali Afrika Kusini, lakini pia ni mwimbaji ambaye amekuwa akiapia pia katika TV na radio stations mbalimbali nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kubadilishana na kuzungumza naye mambo tofauti tofauti, ambaye yeye pia amewahi kuperform katika major clubs tofauti tofauti, clubs kubwa zinazopatikana Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni kijana ambaye ni kama tayari njia ya mafanikio na maendeleo ilikuwa inasogea kwa upande wake, lakini Mwenyezi Mungu huwa anafanya kitu sahihi sana. Na kinachowaumiza wengi ni kwamba urafiki wa AKA na Costa Tich uliingia mpaka mashabiki wakawa wanapenda kwa pamoja. So mtu alikuwa anasema da, AKA Mwenyezi Mungu amemchukua, si maamuzi yetu, kwa sababu ni njia ambayo aliandikiwa, tutabaki na Costa Tich. Haya, baada ya wiki moja Costa Tich naye, I mean baada ya mwezi mmoja Costa Tich naye anaondoka tena ghafla kama ambavyo rafiki yake aliondoka Ghafla. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji. Kiuhalisia ni huzuni na ni maumivu ya kupita kawaida, lakini una kipi cha kuzungumza juu ya maisha ya Costa Tich? Binafsi nimejifunza kitu kimoja kwamba usiwe na kitu kimoja tu, na kile unachokifanya kifanye katika ubora zaidi watu waone, na ndio maana leo hii tunamzungumzia Costa Tich kwa sababu alifanya kitu bora kuanzia kwenye kudance mpaka kuja kuachia nyimbo zake na albums. Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.